Tukielekea mkoani Mbeya, wakulima wa zao la mahindi katika wilaya ya Mbozi mkoani Mbeya wameitaka serikali kuwalipa pesa zao mapema kabla ya kumalizika kwa msimu wa kilimo ili waweze kurejesha pesa walizokopa kwenye taasisi za kifedha kwa ajili ya kununulia pembejeo na zana za kilimo. Kakuru Msimu ana taarifa kamili.
Katika msimu huu wa kilimo wa 2014-2015, Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula kanda ya Makambako inayojumuisha mikoa ya Njombe, Iringa na Mbeya umenunua zaidi ya tani 63,000 kutoka kwa wakulima na kulazimika kuyahifadhi nje kutokana na ukosefu wa maghala. Kauli za wananchi hao zinatolewa mbele ya Waziri Mkuu Mizengo Pinda ambaye yuko ziarani mkoani Mbeya kukagua na kuhamasisha shughuli za maendeleo ikiwemo kilimo cha mahindi na kahawa.
Naomba tu ni ustaarabu tu kwamba sisi tunachotaka yani kwamba hiyo mizigo ikishalipwa ili tuendeleze tena katika msimu mwingine tupate katika formation ya kulima vizuri na kuzalisha vizuri.
Tunaiomba serikali inapoandaa kununua mahindi ije ijaribu kuwahisha kidogo ili tuwahi kununua mbolea na nini.
Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali iwe nalipa kwa mwafaka, hata watu wale ambao wanakopa hela kwenye mabenki waendelee kukopa na kwa waaminifu wao wanatoa hizo hela, na wanapokuja kuuza mazao wapatiwe hela zao kwa mwafaka.
Ukiachilia mbali zao la mahindi, wilaya ya Mbozi pia ni maarufu kwa kilimo cha kahawa ambayo imechangia kubadilisha hali za maisha ya kiuchumi kwa wakazi wa wilaya hii.
Msimu wa 2013 Mbeya, wakulima wadogo tulinunua kahawa tani 1612 za kahawa kavu. Wakulima ya Ileje tani 185 na mashamba makubwa tani 50, jumla 1847.
Kukabiliana na hali hii ya uhaba wa maghala, kanda yetu hulazimika kufanya hifadhi ya nje au kwa lugha ya kigeni outside storage kwa kutumia maturubai au tarpaulins ili mahindi yasiharibiwe na hali ya hewa kama mvua na jua kali kama inavyoonekana hapo nje.
Akihutubia maelfu ya wakazi wa wilaya Mbozi katika mji wa Vwawa, Waziri Mkuu amewaomba wananchi msamaha kwa kuwachelewesha malipo yao, hatua ambayo ameeleza kuwa ilitokana na uzalishaji kuzidi matarajio ya serikali. Hata hivyo, Waziri Mkuu ameeleza kuwa tayari serikali imetenga zaidi ya shilingi bilioni 30 kwa ajili ya kulipa madeni ya wakulima nchi nzima kutokana na jitihada zao na kubainisha kuwa hakuna mkulima atakayedhulumiwa haki yake. Kakuru Msimu, Azam TV, Mbeya.